Hii ishu ya Yanga kufungiwa kusajili ni ishu ambayo imetembea sana na ni ishu ambayo inashtua kwa sababu hawa hawa Yanga so kipindi kirefu walifungiwa pia kusajili. Taarifa ikatoka FIFA na TFF kwamba wamefungiwa kusajili kutokana na kwamba hawajamlipa mchezaji wao Lazarus Kambole mahitaji yake, lakini hiyo ikaenda ni muda kama miezi miwili kama sio mitatu imepita. So watu walitegemea kwamba Yanga wanaweza kafix hili wakafix haraka ili wakiingia kwenye kipindi cha usajili isilete matatizo wala shida yoyote. Lakini kilichotokea leo tena ni kama ni sinema tu, ni kama sinema ambalo linaendelea. Kwa hiyo mimi naona kama kuna tatizo lipo kwenye management au kwenye uongozi, kwa sababu haya masuala ya kutokulipa wachezaji huwaga yanasimamiwa na mtendaji mkuu wa klabu. Mtendaji mkuu wa klabu ndo ambaye anajua mchezaji gani anaidai klabu na ni kiasi gani, na mchezaji gani ambaye anatakiwa kuendelea au yupi ambaye mkataba wake upo live. So mi naamini Ntine ndo ambaye alitakiwa haya yote ayafix. Sasa hatujajua kwamba huenda labda haya matatizo ya usajili au kulipa wachezaji yanafanywa na rais ya wa klabu ambaye ni Engineer Hersi Said, lakini mimi siamini kama yeye anakubali kabisa brandi ichafuliwe kwa namna hii, kwa sababu kwa namna hii ambacho kinaendelea, kama wachezaji wanalalamika wanaenda kufika mpaka FIFA. Kwa maana hiyo timu ile reputation yake au ule muonekano wa ile brand ya klabu unakuwa unashuka au unapotea kiasi ambacho hamna mchezaji ambaye anaweza katamani kuja kufanya kazi na nyie, kwa sababu anajua nyie ni wasumbufu kwenye kulipa. Sasa mimi siamini kama hicho kitu kinaweza kikafanyika kwa viongozi wenye weredi mkubwa kama klabu ya Yanga. Ukizungumzia viongozi ambao wana weredi na mpira, basi unamzungumzia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye mpaka sasa hivi ndo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, yani vilabu vyote vipo chini yake. Sasa haya mambo yanapotokea lazima upate ukakasi, lakini hilo limetokea ni mapema leo, limetokea limetangazwa. Lakini pia leo hii jioni msemaji wa klabu hiyo na afisa habari Ali Kamwe amekuja kuliweka sawa kwamba wao walishamalizana na hao wachezaji ambao walikuwa wanaidai klabu ni Lazarus Kambole pamoja na Mamadou Doumbia, ambao ndo walikuwa wanaidai klabu na FIFA ilikuwa na taarifa hizo, lakini mpaka kufikia sasa hivi washamaliza hilo deni toka tarehe 14 ya mwezi huu wa sita, one day before dirisha kufunguliwa. Ali Kamwe anasema walikuwa wameshalipa madeni yao. So hiyo taarifa imekuja, lakini inashtua kwa sababu wao walishamaliza. Huenda labda kama hawaja update mifumo yao kwamba hawajaona kama wameshalipa, lakini wameshamalizana nao na Yanga wapo huru kusajili, na ameapa kwamba watashusha vyuma na vyuma ambavyo watu hawataamini. Kwa hiyo mashabiki wasiteteleke na hiki kinachoendelea, uongozi wa Yanga upo makini. Kwa hiyo wasubirie tu kutangazwa kwa wachezaji ambao wamewasajili. Lakini hapo hapo akachagiza na kuposti picha ya Mwamba wa Lusaka kwenye akaunti yake akimwish siku yake ya kuzaliwa. Kwa wote tunajua leo ni birthday ya Clatous Chota Chama. So naye amemposti huku akidai kwamba anasubiriwa kwa hamu na wananchi wa Morogoro kwenda kucheza, kwa sababu yeye ni kocha wa timu Jobu kwa na Chama yupo ndani ya kikosi chake, kwa amesema eti anasubiri. Lakini watu ilibidi wajiongeze. Watu wenye D2 waliosoma Cuba wakajiongeza, wakasema kuna namna najaribu kuishi na akili za watu, lakini ngoja tusubirie Yanga watafanya nini kwenye hichi kipindi cha usajili. Kama kweli Mwamba wa Lusaka ameenda Jangwani, mimi siamini, lakini kila kitu kinawezekana. So ngoja tusubirie nini kitatokea.